Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Mpira sio maneno blaza. Mpira mazoezi na kujituma. Mpira ukipiga porojo ndo kama hivyo, unaona wanaenda huko wanapigwa kina Kapumbu wanafanya yao. Hakuna mazoezi. Unaenda Moroko unatalii, ukirudi hauna mazoezi, watu wakina Kapumbu wanafanya yao. Ndio maana yake.
Lakini
tuko vizuri, tumeuza Chama, tumeuza Miquissone. Wawili tu, tumeongeza watu 6 pale. Timu yetu tukisema wachezaji 6 wale tusiwachezeshe, bado tuna kikosi chetu kizuri. Chama pale atacheza Mzamiru, huko atacheza Bwalya, mambo yanaenda. Yupo Dilunga bado ana nafasi ya kucheza. Yupo Ajibu, mambo ni moto yani.
Dilunga atafanya mambo leo uwanjani, mabadiliko makubwa.
Kwa nini asifanye shehe?
Kama
Kwa nini asifanye? Lazima afanye. Dilunga yuko vizuri. Yuko vizuri eh.
Usajili wa Mwi Simba ambao umeufanya utaleta matokeo makubwa yale ambayo mlikuwa mnatarajia siku zote.
Ni mazuri kuliko yale. Hawa mabwana mdogo hawa wako vizuri. Alafu pia tunakuwa tumewekeza hela kwa sababu hawa pia tutakuja kuuza hela ndefu. Hatujasajili wazee sisi wala wakongomani wacheza show. Hapana, hapa hakuna Awilo, hakuna Kofi. Ni hivyo mzee.
Simba Day bila Awilo.
Yaani bila Awilo hapa ni singeli, singeli show show. Imeisha hiyo.
Moja mwamba.
Imeisha hiyo.
Sawa, basi tuendelee kuzungumza na mashabiki ambao wameshafika katika eneo hili kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam.
Alafu isitoshe tumekuja kuangalia wachezaji wetu jinsi walivyo. Maana ameondoka Nixon, ameondoka Chama. Watu wakawa wanaongea sana. Lakini kulingana na sisi viongozi wetu jinsi wanavyotuaminisha na sisi tunavyoamini sisi, kweli tunajua mwaka huu ni hatari sana. Kuliko nyingi, kuliko zote ya mwaka huu ni hatari. Sisi tunajiamini sana na tunakuja kushinda na tunakuja kuangalia wachezaji wetu, kuangalia burudani iliyopo sasa hivi. Sisi sio kusema kwamba tunakuja kuangalia si matamasha si na nini, tunakuja kuangalia mpira. Unajua burudani mpira, sio wanamuziki wa kina Nandi, watu wanatuletea kina Nandi, hapana. Sisi tunakuja kuangalia burudani ya mpira, wachezaji wetu jinsi walivyo. Sasa Simba Day mwaka huu ni hatari sana, inatisha.
Hatari sana.
Asante sana.
Lakini ukiangalia Simba mmepotea, Simba hamna wachezaji muhimu kabisa. Yaani Simba Chama hayupo, Miquissone hayupo, lakini pia aliyekuwa msemaji wenu mahiri kabisa Haji Manara. Watu muhimu kabisa wapo Simba. Leo kuna chochote kizuri ambacho Simba mtajivunia kwenye siku yenu muhimu kabisa hii?
Kwanza kabisa brother, Manara ni mtafutaji hela kama mimi. Sawa.
Msakanoti.
Ya, msakanoti huyo. Kwa hiyo sasa sipangie masheti. Kwanza pale amekutana na wasomi zaidi yake yeye. Kwa hiyo alitaka kuja kutupangia matokeo anavyojua yeye. Anapigwa chini, kwani yeye nani? Alafu isitoshe Chama na Nixon acha waende, sawa? Unajua unapokuwa unajua dunia inakuangalia. Kwa hiyo inapokuwa inakuangalia wewe, sisi tunatoa kitu tunaingiza kitu. Kwa hiyo usiogope kuondoka Chama wala Nixon. Kwani miaka yote alikuwepo Chama au Nixon? Aliondoka huko akaja Nixon, akaondoka akaja Chama. Kwa hiyo acha waondoke, wamekuja vitu vingine. Kwa hiyo tutishiki na hilo sisi.
Wachezaji ambao mmesajili awamu hii wataleta matokeo kweli?
Naam, umeuliza swali nzuri. Matokeo yapo. Na tushaona baadhi ya wachezaji kama Peter Banda, mimi nimemuona, Sako mimi nishamuona kwenye mechi ya kibao sana. Kwa hiyo tunategemea kuja kuona vitu ambavyo watakuja kutuonyesha, washabiki kuja kutuaminisha sisi. Kwa hilo haina shaka kaka.
Kweli?
Kweli kabisa.
Kabisa.
Haina noma.
Sawa sawa, pamoja sana.
Hamna noma bro.
Oya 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 oya. Oya kama kawaida. Niambie mwanangu.
Fresh.
Naona umekuja kwa furaha kweli?
Ndio.
Siri ya furaha yako leo?
Leo nafurahia sana Simba Day.
Kinachokupa furaha zaidi ni nini?
Furaha leo ni mchezo mzuri tu kwa furaha wana Msimbazi nini.
Umejipangaje leo Simba?
Panga na ushindi ndugu.
Mazembe.
Ndio.
Shinda ngapi?
Leo tatu tu zinatosha.
Wachezaji muhimu hampo nao Chama pamoja na Miquissone. Hizo tatu leo mtapata wapi leo?
Tunazipata. John yuko nazo mbili. John Blafa Liboko. Anazo mbili. Lingine atamalizia itapigwa la kona kwa Kapombe.
Kapombe. Kabisa.
Kweli kweli.
Haya bwana.
Poa poa poa.
Kama
poa vipi sasa? Shwari.
Mapema umeshafika.
Mapema ishafika kuja kuitumikia Simba.
Je, Simba Day ya awamu hii?
Simba Day ya awamu hii bana iko tofauti sana. Tofauti na ile Simba Day ambayo tulikuwa tunaishuhudia kipindi cha nyuma.
Tofauti wake ni upi?
Utofauti wake Simba Day sasa hivi ya awamu hii ina amshamsha nyingi sana. Kwanza tuna hasira na mtu mmoja ambaye katuacha.
Nani huyo?
Ni fulani mtu mmoja, tutaki kumtaja jina. Lakini tutataka leo tumuonyeshe kwamba sisi tunaweza hata asipokuwepo yeye.
Nani huyo?
Sunday Manara tu.
Sunday Manara.
Sunday Manara.
Leo mnataka mtambie leo.
Nataka tumuonyeshe kwamba sisi bila yeye tunaweza, na tumekuja tumejipanga kwa ajili ya kuiamsha Simba Day.
Sasa lakini inasemekana kwamba msemaji wenu Ezekiel Kamwaga amepoa kweli kweli, ndio maana hajahamasisha Simba au
Ni anakudanganya. Ezekiel Kamwaga ni msemaji ambaye tulishawahi kuwa naye kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tunamwamini na atafanya mazuri zaidi ya Manara.
Kamwaga.
Maana Manara aliachiwa na Manara Ezekiel Kamwaga. Kwa hiyo Manara lazima alichukua ufundi wa Kamwaga. Kwa hiyo Kamwaga yuko vizuri sana. Tunamwamini na tunajua ataifurahisha Simba Day.
Chama hayupo, Miquissone hayupo. Leo nani atafunga goli ili kuwapa nani ubingwa Simba?
Za kwanza goli la kwanza apigwa kwanza pembeni na Peter Banda.
Nani?
Peter Banda.
Peter Banda.
Itatoka mpira utaanzia kwa Shabalala, itapigwa moja kwa moja, ataichukua Lali Bwalya, Peter Banda ataenda kuimaliza kule pembeni.
Peter Banda.
Peter Banda.
Kabisa.
Kabisa atafunga.
Inakuwaje? Mmeona wazee nini? Maana Simba inasemekana ndio kawaida yenu kuona wazee.
Simba ni kawaida yetu kwa anasema, maana hataki jiji bila wazee mambo hayaendi. Mambo hayaendi.
Shaloga tayari.
Shaloga tayari. Kwa hiyo usio na usio. Basi au sio?
Bwana, pamoja sana tuendelee kucheki mambo hapa kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Yule jamaa ameenda wapi yule? Sawa, kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, mashabiki wa Simba tayari wameshafika eneo hili kwa ajili ya kucheki game baadaye. Na mambo anakwendaje, nani atashinda leo ama inakuwaje, kwa sababu Simba kama Simba leo, Simba Day muhimu kabisa bila Haji Manara. Kwa hiyo huenda mambo yakawa ni magumu kidogo kwa siku hii ya leo, kwa sababu msemaji wao Ezekiel Kamwaga kama amepoa hivi. Kwa hiyo oya mzee, Kama kawaida.
Niambie. Kama kawaida mambo ni aje?
Naona mzee unakuja una sweti.
Tuko vizuri leo.
Vizuri.
Kwa ajili ya hii shughuli.
Mmejipanga.
Tumejipanga vizuri.
Siri ya kujipanga.
Siri ya kujipanga ni tunajiamini na timu yetu iko vizuri. Mwaka huu tumesajili vizuri. Yaani mambo yako sawa.
Mbona mmeondoa wachezaji muhimu kabisa, Chama, Miquissone na msemaji wenu mwenye nyingi sana ambaye naye. Inakuwaje leo tumekuja kwa matumaini?
Mpira sio maneno blaza. Mpira mazoezi na kujituma. Mpira ukipiga porojo ndio kama hivyo. Unaona wanaenda huko wanapigwa kina Kapumbu wanafanya yao. Hakuna mazoezi. Unaenda Morocco unatalii, ukirudi hauna mazoezi, watu wakina Kapumbu wanafanya yao.
Chako ya bongo.
Ndio maana yake.
Lakini
tuko vizuri, tumeuza Chama, tumeuza Miquissone. Wawili tu. Tumeongeza watu 6 pale.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTVTanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.